Okay, pole sana kama umewahi kupambana muda mrefu alafu hujafanikiwa kupunguza uzito. Nadhani hii itakusaidia sana. Kwa sababu kwa uzoefu wangu, kwa namna ambavyo nimefanya kazi na watu wengi na kuwashauri na nini, nimegundua kwamba watu wengine, tuseme watu wengi hawafahamu formula halisi ya kupunguza uzito. Wamekomaa tu na mazoezi, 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 mazoezi. Sawa, sikatai kwamba mazoezi pia yanasaidia katika kupunguza uzito, lakini endapo kama utafanya hiki kitu kila siku usiku na kuhakikishia kwamba hutopungua milele zote, utafanya mazoezi mpaka utakata tamaa mwenyewe, kwa sababu kama hii formula huwezi kuifuata, kupungua kwako uzito itakuwa ni ndoto za mchana. Tabia ya kula usiku, kula sana usiku hasa baada ya saa 2, ni tabia hatari sana ambayo inawaangamiza wengi ambao wanafarakana kupunguza uzito. Kwa sababu chakula ambacho kinaliwa usiku baada ya saa 2 usiku kinakuwa mara nyingi hakifanyi kazi yoyote mwilini. Na mwili una tabia tu nzuri kwamba chakula ambacho kimeingia unachagua sehemu ambayo utaifanyia kazi. Yaani kwa mfano umekula chakula asubuhi. Kwa hiyo labda tu imeingia sukari labda 20. Nimeweka tu namba ya kufikirika, sio kwamba zinakuwa hivyo. Labda imeingia sukari 20. Imeingia kwenye mfumo wa damu. Lakini kama mwili utafanya kazi zile za kutulia tu, labda unafanya kazi ofisini umekaa, kwa hiyo mwili utachukua sehemu ya ile sukari ambayo mwili unahitaji kwa ajili ya ufanyaji kazi wake. Kwa hiyo kwa mfano labda mwili unahitaji sukari labda katika ile 20 unahitaji 5. Kwa hiyo utaichukua ile 5 utaingiza kwenye mfumo wa damu ili ifike kwenye seli, alafu ile 15 itaingia kwenye ini, ini litaivunja vunja na kuitengeneza, kuibadilisha kuwa katika namna nyingine ambayo inaweza ikatunzwa mwilini. Inaweza ikabadilishwa kuwa glycogen ikatunzwa kwenye misuli, au inaweza ikabadilishwa kuwa mafuta ikatunzwa kwenye seli zinazohusika na kutunza mafuta. Kwa hiyo kwa sababu usiku mara nyingi unakuwa umelala na shughuli za mwili zinashuka sana na kufikia 20% tu ya shughuli zote ambazo zinafanya kila siku kwa maana ya mchana. Kwa maana yake chakula ambacho umekula usiku, kama ukila chakula kingi tena ambacho ni sukari, maana yake mwili utasema okay, nimepata chakula kingi sana, sasa mimi siwezi kukitumia, nitakuwa nimepumzika. Kwa hiyo unachukua sehemu kidogo cha kile chakula ambacho umekula, kinatunza kwenye nini? Kinaweka kwenye mfumo wa damu kwa ajili ya ufanyaji kazi wa ile 20% ya metabolism ambayo utakuwa ifanye kwa usiku. Alafu sehemu nyingine iliyobakia kwa maana ya asilimia kwa maana ile sehemu nyingine iliyobakia itabadilishwa kuwa katika mfumo ambao unaweza ukatunzwa kwenye mwili, kwa maana ya kwamba utabadilishwa kuwa glycogen au utabadilishwa kuwa mafuta kwenda kwenye kutunzwa kwenye seli za mafuta. Kwa hiyo kuanzia hapo ni kwamba kwa sababu wewe kila siku unakula usiku sana na unakula chakula kingi, kwa hiyo maana yake ni kwamba mwili wako utakuwa unajaribu kutunza ile mafuta na zile glycogen kila siku kila siku unatunza. Alafu ukiamka asubuhi unaanza kuparangana na mazoezi. Unajua mazoezi, nikwambie kitu. Mazoezi yanachangia 20% kwenye zoezi la kupunguza uzito. 20% tu, na 80% zote zimelala kwenye chakula ambacho unakila. Kwa sababu mwili ni chakula. Mazoezi inafanya tu sehemu ya kuimarisha au kuboresha zile shughuli za mwili, kuzifanya ziwe active. Lakini haina sehemu kubwa sana kama unavyofikiria katika mtu kuweza kupunguza uzito. Kwa hiyo endapo kama unataka kupunguza uzito, hakikisha kwamba unafuata mfumo ufuatao wa chakula. Chakula kingi na chenye ubora wa juu kulingana na hadhi yako na uwezo wako kwa siku kinatakiwa kiliwe asubuhi kabla hujaondoka kwenda kufanya kazi zako. Kwa maana gani? Kwamba unapokula chakula asubuhi, maana yake kumbuka usiku mzima ulilala. Umelala labda kwa mfano saa 4 mpaka saa 12 au saa 1 unaamka. Utakuwa umelala karibu masaa 8 mpaka 9 hujala chochote. Kwa maana yake ubongo unahitaji virutubisho, mwili unahitaji virutubisho kwa ajili ya ufanyaji kazi. Kwa hiyo unapokula asubuhi, maana yake utakuwa umesupport ile system kwamba mwili kwa sababu unahitaji virutubisho, kwa hiyo upate virutubisho kwa ajili ya ufanyaji kazi wake. Na kwa sababu unaondoka pale unaenda kazini, hivyo hivyo kwamba utakuwa umejipatia nguvu ya kuweza kufanya zile kazi ambazo unakwenda kuzifanya.
Alafu chakula kidogo kidogo ukilinganisha na hiki cha asubuhi kinatakiwa kiliwe mchana. Kwa sababu gani? Asubuhi ulikula vizuri na ukashiba, kwa hiyo mchana unahitaji kula sana. Alafu chakula kidogo sana, kidogo zaidi. Na kwa watu ambao wanapunguza uzito, hata wakikiruka hiki chakula ni vizuri, ni chakula cha usiku. Ndugu yangu, wewe unakula sahani mbili usiku, alafu unafanya mpango wa kupunguza uzito. Hivi unategemea nini? Usiku unaweza ukala tu matunda, ama ikikulazimu zaidi kula unaweza ukanywa supu, ukanywa uji, vitu ambavyo ni vyepesi, kwa sababu unakwenda kulala. Na kwa sababu ukila hivyo, ukiamka asubuhi utakuwa na njaa, utakuwa na hamu zaidi ya kuweza kula vizuri, kwa sababu kwanza itakusaidia kuweza kuimprove quality ya usingizi wako. Kwa sababu usingizi nao una faida zake, tumeshazungumza hapa. Na pia utakusaidia kuweza kukupatia appetite au ile hamu ya kula asubuhi. Lakini pia itakusaidia kuweza kuendana na hiyo programu yako ya kupunguza uzito. Lakini endapo ukienda tofauti na hapa, mimi na wasiwasi na kwamba hiyo njia yako ambayo unaifanya kuweza kupunguza uzito haiwezi kufanikiwa, labda kama kuna namna nyingine ambayo unafanya. Lakini kwa namna tu rahisi ya kufanya mazoezi na chakula ni kitu ambacho kitakuwa ni kigumu sana. Kwa hiyo fuata formula hii kama nilivyoelekeza, alafu ninaamini kwamba mambo yatakwenda vizuri. Ninafahamu kwamba kweli kuna watu ambao vinasaba vyao kwa maana ya genetics inawapa changamoto, kwamba unakuta baba, mama, babu, bibi ni wanene sana, yani ni wana asili ya unene sana. Lakini hiyo sio excuse ya wewe kuweza kufanya haya nayoyasema, kwa sababu lengo hapa nataka tufanye, endapo kama vinasaba vina dictate kwamba usiweze kupungua uzito kwa haraka, unaweza ukafanya hivi ili kuweza kupunguza zile athari za kuwa na unene mkubwa kupita kiasi kadri inavyowezekana. Kwa sababu kama utarelax tu na utakaa utasema, oh bwana, mimi siwezi nikapungua, manake uzito utaongezeka zaidi maradufu kuliko vile ambavyo ungejitahidi kufanya. Kwa hiyo fanya hivyo na amini mambo yatakuwa ni vizuri sana. Endapo labda kama kuna sehemu sijatoa maelezo vizuri, nimekuchanganya, unaweza ukaniandikia comment hapo, nitaijibu. Endapo na maoni, mapendekezo, ushauri, niko tayari kusikiliza. Ila jitahidi sana kusubscribe kwenye channel yetu, kwa sababu ukisubscribe hapo, kila video ambayo nitakuwa nimeupload kwa ajili ya mafundisho ya afya na maelekezo utakuwa unaipata, utapata taarifa na utakliki kuweza kuangalia, na tutakuwa pamoja. Lengo tunataka tuwe na afya njema ili tuweze kufanya kazi zetu vizuri na tuweze kuwa na maisha yenye furaha. Mimi ni Dr. Nature na kutakia kila la heri.